Kitu cha kwanza kabisa kaka, ni lazima nikiri kwamba unavyozungumzia mamba wa Afrika, umeshanielewa, ni kwa bahati mbaya Ahly ameshinda ubingwa mara 12 plus wa Afrika, lakini kwa performance saizi tukubali tu. Ndio maana hata watani zetu walivyosikia Yanga anapambana na Mamelodi wamefurahi sana, kwa sababu wamejua kabisa ni kiama chao kimefanyaje, kimetukuta. Ahly wanaenda kukutana na nani? Na Simba. Ahly ni bingwa wa Afrika. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, lolote linaweza kutokea. Ukiangalia kati ya hao wawili, Mamelodi na Ahly, Simba na Yanga, ukiangalia mwenye nafasi kubwa ya kuingia nusu fainali kwa the way jinsi ilivyo, Simba ana nafasi kubwa ya kuingia robo fainali. Narudia tena, ukiangalia kati ya Simba na Yanga, umeshanielewa? Ukiangalia kati ya Simba na Yanga, mwenye nafasi ya kwenda nusu fainali, mwenye nafasi ya kwenda nusu fainali ni Simba Sport. Ukiangalia kwa sababu kwa hivi karibuni amekutana kwenye hili kombe la AFL, Simba 2-2 hapa, kule 1-1. Kwa hiyo inaonekana hawa watu tayari hata namna alivyocheza Yanga dhidi ya Al Ahly unaonyesha kabisa kwamba si Al Ahly kuna udhaifu upo, na hiyo ni wazi. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, Yanga tumekutana na mamba wa Afrika. Ikitokea Yanga tumemtoa Mamelodi, ni story Afrika na ni story duniani. Nataka nikwambie kitu kimoja, huwezi kuwa mkubwa pasipo kukutana na wakubwa. Huwezi kuwa mkubwa, huwezi kuwa bingwa kwenda kwenye fainali bila kukutana na mkubwa, si ndivyo? Kwa sisi Yanga tukimpiga Mamelodi itakuwa ni fact, itakuwa ni tumejipaisha. Watu wanasema hivi, tulikuwa tunamuomba ASEC Mimosas. ASEC Mimosas, ukimpiga ASEC Mimosas Afrika, nani anayemjua ASEC Mimosas? Ukimfunga ASEC Mimosas ni kwamba wewe tayari utasikika hapa pa Tanzania. Lakini ukimfunga Mamelodi, Afrika nzima itajiuliza kwamba huyu mtu amemfunga Mamelodi ana kitu gani cha ziada? Umeshanielewa? Kwa sababu sisi ndugu yangu haturudi nyuma. Msimu uliopita tumeenda mpaka fainali ya shirikisho. Msimu huu tumeingia robo fainali. Kwa hiyo Yanga tunapiga nini? Tunapiga hatua. Hata kama tukiishia hapa kwenye robo fainali, msimu ujao piga ua garagaza, Yanga lazima iende nusu fainali, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa miaka 20 sehemu hiyo hiyo mara moja. Tumekataa. Na msimu uliopita fainali tumetolewa kwa kanuni. Tumefungwa 2-1 kule 1-0. Tumewashinda. Kwa ni aggregate ngapi? 2-2. Kanuni imetutoa. Kwa safari hii akienda Simba nusu fainali tutafurahi. Akienda Yanga nusu fainali tutafurahi, kwa sababu kimataifa letu ni nini? Ni moja. Lakini kwenye haya mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara FA, ndugu yangu kaka, nataka nikwambie hivi, wanakamilisha ratiba. I'm repeat again, mimi ndo msomi. Nasema hivi, kwenye haya mashindano NBC na FA kwa hapa Tanzania tumeshamaliza mambo, kwa sababu tuko vizuri. Yanga hatuna mpinzani. Kwa namna anavyocheza Yanga unaona kabisa huyu mtu anaenda kuchukua ubingwa. Tumempiga hapa EF goli 5 safi kabisa. Kwa saa hizi kwa hapa tulipo, mimi nataka nikwambie kaka, hatuna mpinzani. Wapinzani wetu sisi wa kutufunga sisi ni mahakama pekee. Nikimfunga Azam Jumapili kwa Mkapa, natangaza ubingwa pale pale, kwa sababu simuoni mtu wa kwenda kulitai kunipunguzia zile pointi 7. Pointi 7 ndugu yangu, nafungwa na nani? Haya sawa. Sawa, hamna shida. Nafungwa, haya sawa. Umesikia kaka? Niseme hivi, nafungwa na Simba, nafungwa na Azam na pointi 1. Nani mwingine wa kutoa sare na mimi? Na Mungu nilikuwa namhofia, nimemcharaza pale pale nyumbani kwake. Ihefu kila mtu alikuwa anatamba, wapinzani wetu walikuwa wanatamba. Wanasema oh, Ihefu, Ihefu. Tumempiga goli 5-0. Umeona hapa kwa Mkapa, wapinzani wamenuna, wapinzani wamekaa kimya. Kwa nataka nikwambie safari hii kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na FA, mtani, nataka nikwambie huyu mtani amecheka sana kusikia mimi nimepangwa na Mamelodi.
Niko na wewe, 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 na nimecheka sana.
Kacheka vibaya sana. Amesema ndo mwisho wangu mimi. Msimu uliopita nataka niweke rekodi.
Wewe Mamelodi unamjua?
Msimu uliopita walisema TP Mazembe na US Monastiri wanaenda kwenye nini? Lakini ilifika hatua walisema Yanga kwisha habari yao, si ndivyo? Msimu uliopita wakasema Yanga kwisha nini? Kwisha habari yao. Lakini nimekuja kuwaonyesha kwamba Yanga mimi ni Taita. Nimempiga TP Mazembe bingwa mara 5 wa CAF Champions League. Umeshanielewa? Kwa kumpiga Mamelodi aliyechukua ubingwa mara moja si kitu cha ajabu. Hii Yanga ndugu zangu ni Yanga ya maajabu. Nimempiga Belouizdad, bingwa wa Algeria, bingwa wa CAF Champions League. Belouizdad nimempiga hapo Lupaso, nimemaliza biashara. Kule Al Ahly niliwapeleka kina Kibwana Shomari, ni kwa bahati mbaya yule kocha alitaka kushinda ile mechi.
Familia nakukataa, nakukataa.
Lakini mimi nimefanyaje? Nilipeleka watu. Kwa nafasi ya pili mimi nimeshaenda nafasi ya pili. Robo finali nimeshatinga. Hiyo ndio objective yangu kubwa.
Kwa nataka nikwambie hivi, nimeshafika robo finali walipokuwa wanajivunia kile kichaka ambacho walikuwa wanajivunia nimeshakifyeka, wapo wazi. Wakibaki kwenye robo finali, mimi nikaenda nusu finali, hawa hapa watakimbia, hawataonekana. Hizi mechi zao wataziterekeza. Mimi ndo bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, FA na ligi kuu. Taita Kefa Chengula from Makete ya London, mchaka mchaka chinja mpaka Mama Samia toke madarakani ndo tutachia ubingwa. Tumeshachukua hii mara ya tatu. Bado hizi tatu. Alisema El Bugatti Haji Manara alisema ni 6 mara 6. Tukishachukua hapo ndo tutaangalia tumpe nani. Tunaweza tukampa Ihefu, tunaweza tukampa Namungo, tunaweza tukampa Singida, kwa sababu huu uwezo tunao. Mtani nataka atambe, aseme hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara ana nini cha kuniofa mimi?
Mimi ni mtani.
Hizo pointi 7 atazipunguza vipi?
Zungumzia mashindano yote, usizungumzie Tanzania bara.
Hata mashindano kimataifa hana ujanja wa kwenda mbele kwa sababu anakutana na Champions League. Kwenye ligi kuu Tanzania bara muulize hivi hizo pointi 7, kwa sababu leo kaka, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini hawataki kuzungumzia mchezo wa leo dhidi ya Singida? Kwa nini wanakwepa kwepa? Kwa nini wanapenda kama sana kimataifa? Mchezo wa leo ulikuwa ni Singida dhidi ya Simba, tuzungumzie. Kwa nini wanakwepa huo mchezo? Wameshaona kwenye hapa Tanzania hakuna chao. Ko wamefanyaje?
Nitazungumza kuhusiana na mchezo.
Wamerelax, wametulia, wanakataa mdomoni, moyoni mwao wanakiri kwamba Yanga msimu huu ni bingwa. Tukipoteza ubingwa huu kaka, yaani kila mwana Yanga itabidi achape viboko 100. Hatuna sababu ya kukosa ubingwa msimu huu kaka, nataka nikwambie. Tuna sababu gani unapokuwa na mchezaji kama Diarra, Yao Yao, Lomalisa, Baka, Jobu, Aucho, Maxi, una wachezaji wa design hiyo unakosa ubingwa. We Tahira, una akili? Kaka, nataka nikwambie nikikosa ubingwa msimu huu unitafute na unitafute popote. Simuoni wa kupunguza hizo pointi 7. Huyu anatamba, nimemlamba goli 5 na msimu wa pili nitamlamba tena 5.
Usiondoke hapa, usiondoke hapa, usiondoke hapa.
Kwa hiyo 10 atakula.